Kwanza tunashukuru kupokea ugeni wa mabalozi ambao wamefika kwenye mkoa wetu, na mimi leo nimepata fursa ya kumwakilisha mkuu wa mkoa kupokea ugeni huu ambao umetoka Umoja wa Ulaya au EU, ambapo tunao mradi mkubwa unaoendelea hapa katika mkoa wetu, pia unatekelezwa katika mikoa mingine ambapo unatekelezwa kule Pemba na Mwanza, na sisi jiji la Tanga ni wafaidika wa mradi huu, ambapo mpaka sasa kama mlivyoshuhudia miradi mbalimbali inatekelezwa au sehemu mbalimbali za miradi hiyo inatekelezwa katika jiji letu la Tanga kwa ubia, kwa sababu lengo kubwa la mradi kwanza ni ubia kati ya wafadhili, serikali kuu pamoja na serikali yetu ya jiji la Tanga ambao ndio watekelezaji wa mradi.
Habari ya wakati huu.
Kutakuwa na ujenzi wa masoko mawili, lakini pia vile vile kutakuwa na ujengaji wa uwezo kama hapa tulipo kuna watu mnaona kabisa kwamba wanafanyiwa mafunzo, lakini pia kutakuwa na uwezeshaji wa kiuchumi kwa Kiingereza economic empowerment, ambapo itasaidia makundi mbalimbali hasa wanawake na vijana waweze kupiga hatua haraka za kimaendeleo kupitia uwezeshaji wa kiuchumi. Kwa hiyo ni mradi ambao ni wa muhimu sana sana sana, utekelezaji wake unatekelezwa kwa muda wa miaka 4, na baada ya hapo tunategemea kwamba sisi wenyewe kama wafaidika tutaendelea nao kufikia malengo ambayo tunaendelea kujiwekea. Wale wote ambao wanashiriki kwenye mradi huu ni lazima waangalie mradi huu kama fursa endelevu. Wasishiriki tu kwa sababu imetokea nafasi sasa hivi ya kushiriki, aidha kwa kuamini kwamba nikifika kwenye mafunzo nitapewa posho au labda nitapata elimu ambayo nitaenda kuitumia mimi peke yangu. Kwa ni lazima wahakikishe kwamba wanashiriki kwa ajili ya kupata matokeo endelevu. Nitoe rai kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, wale wote ambao wanasimamia mradi huu, wale wote ambao wana jukumu la kuhakikisha kwamba matokeo yanapatikana, wafanye kazi kwa weledi, wajitoe, wawe wabunifu na kusiwe na michezo michezo.
Mimi naitwa Fred Lerise, nafanya kazi GIZ Water Program, na katika mradi huu wa Green and Smart Cities sasa nasimamia utekelezaji wa malengo yale yaliyo chini ya GIZ, German Development Cooperation, kwa mji wa Mwanza na Tanga. Majukumu yetu ni kuleta uzoefu wetu wa kujenga uwezo wa kitaasisi na uwezo wa watu mmoja mmoja na uwezo wa jamii katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Swala la climate resilience ni ishu kubwa kwa nchi zetu, hasa kwa upande wa mafuriko, kwa upande wa mvua ambayo haitabiriki, na pia kuna ongezeko la joto ambalo kwa mji wa Tanga imeonekana kwamba ni tatizo kubwa linaloongezeka. Tunafanya nini? Tunajenga uwezo wa taasisi. Kwanza tunafanya kazi na wizara husika, kwa mfano Wizara ya Maji. Tumesaidia katika masuala ya digital applications kuweza kuhakikisha kwamba rasilimali za maji zimesimamiwa vizuri, na tuna mfumo ambao unaitwa Water User Management Information System. Huu ni mfumo ambapo watumia maji wataweza kuomba kibali cha kutumia maji kwa kutumia mtandao. Hawatahitaji tena kwenda kwenye ofisi za bonde kupeleka taarifa zao, na bonde linaweza likatoa vibali kwa haraka zaidi. Mfumo huo unasaidia pia kusimamia viwanda katika masuala ya maji taka. Sasa viwanda vitaweza kupata ile permit ya kudischarge waste yao na ikapata monitoring ya quality ya hiyo waste. Kwa hiyo tunafanya kazi katika level hiyo, na tunafanya kazi katika level ya tunaweza tukasema ya katikati, subnational. Tunafanya kazi na mamlaka za maji ya Tanga, mamlaka ya maji ya Mwanza na wasimamizi wa rasilimali za maji kwa bonde la Pangani ili kuwapatia uwezo wa kupanga mipango ambayo itapunguza risk ili kuwa na uhakika wa maji kwa maendeleo endelevu. Sasa pamoja na masuala ya maji kuna suala la taka ngumu. Nafikiri mnajua kwamba ili maji yaende kwenye mitaro yaweze kwenda baharini au sehemu salama, taka ngumu zisipothibitiwa zinaziba mitaro. Kwa hiyo mvua kidogo tu ikinyesha inaleta shida ya mafuriko. Kwa tunaangalia swala la usimamizi wa taka ngumu, na kama mnavyojua hapa tuko Forodhani ambapo tunaonyeshwa kwamba taka ni mali, na tunajenga sasa uwezo wa jamii kuweza kutambua fursa zilizopo katika kutenganisha taka Na kuweza kuzifanya ziweze kutumika tena au kuuza.
My name is Martino Vinch. I'm program manager in the European Union delegation to Tanzania. I'm coordinating the Green and Smart City SASA program. So we are very happy to be here with our ambassador, some of our partners. The SASA is a program which is jointly designed and managed by not only the European Union, which is the main funding donor. The program is 75 million and is implemented in three cities in Tanzania, Tanga, Pemba, and Mwanza. And today we are kind of launching the activity in Tanga, where all this project will be implemented. SASA is a program basically to support the local authorities, the cities, in trying to grow in a greener and smarter way. We know that the country is growing, the population is growing, and the cities are under pressure to provide to their people basic services and also ensure the less and the smaller environmental impact in their lives. So this program is meant through our partners, all the European agencies, which are very expert and knowledgeable organizations like the German GIZ, the French AFD, the Belgium Enabel, and also other organizations which are implementing these actions. The project will impact in Tanga in terms of improving all the water management, so in making sure that all the river catchments of the city will not be polluted, and they will be met. They will provide also basic services in terms of water sanitation to their populations. We will have a lot of work also in managing the waste in a more sustainable way. Tanga is a very clean city, but it is very fast. It takes a short time to change the situation. So we want to keep it clean, and we want also to convert the waste in a resource and make sure that this can generate also jobs for the people and businesses also around the circular economy.